Ukipewa mfano kama huu, hii tutamka namna gani? 22,002, lakini ukitamka 22,002 au 22,002 yote ni sahihi. 22,002 au 22,002. Kisha kuna ingine hapa, hii nayo 20,002, kwa sababu ukitamka 22,000 itakuwa ni makosa. 20,002 tusiitamke kama 22,000. Tunaanza kwa kutanguliza 20, 20,002. Mfano mwingine, tuna mfano mwingine hapa, 100,000, 100,000 ambao tunaita laki moja, laki moja, laki. Laki inamaanisha 100,000, laki moja, 100,000, 100,000, laki moja. Hivyo ukitaka kuitamka kama laki moja uiite 100,000 ama uiite 100,000, yote yatakuwa sahihi. Hebu tuangalie mifano mingineyo ya tarakimu tuweze kujua tarakimu hizo. Tukiambiwa kwenye mtihani, andika tarakimu hizi kwa maneno, tutaandika vipi? Mfano wa kwanza, 25,252 au unaweza sema 25,252, 25,252 au ukasema 25,252. Mfano mwingine, 33,333, 33,333 au pia ukasema 33,333. Kuna mfano mwingine hapa, 101,001 au ukasema 101,000. Lakini nataka kwanza tuangalie hapo hapo kwa laki moja. Ukipewa tarakimu kama hii utaitamka vipi? Tumesema kwamba hii ni 101,000 ama 101,001. Hii nayo tutamka vipi? Tutaitamka 101,000 au 101,001. Na hii nayo tutamka vipi? Tumesema kwamba hii ni 101,000, 100,001. Ukiitamka 101,001 kisha unao nyingine hapa juu pia, utakuwa na mkangamano, utachanganyikiwa ni gani sasa? 101,000, 101,001, lakini hii 101,000 ama 100,001, usiitamke hii kama 101,001, itatupatia maana ya hii nyingine hapa juu. Kama nilivyozungumzia swala la awali kuhusiana na 10,001 na 10,000, 11,000, kazungumzia kuhusiana na swala 20,002 na 22,000. Ni kama tu vile vile hapa swala hili la 101,000 na 100,001. Kisha tuna tarakimu nyingine hapa 67,667 au 67,667. Hii ni mifano ya tarakimu. Kwenye mtihani utapata swali ukiambiwa andika tarakimu nyingi zifuatazo kwa maneno, au unapewa maneno ugeuze katika swala tarakimu zenyewe. Mwanafunzi lazima awe makini na uwezo wa kuweza kuandika tarakimu hizo. Hebu tuangalie mifano miwili ya mwisho kabisa kabla hatujaanza kuhitimisha somo la leo.
Mfano huu, alafu tarakimu hizi tunaweza kuzitamka namna gani? 121,001. Nimesema kwamba badala ya kurejelea kila wakati 100,000, unaweza tumia neno laki. Laki. Ukasema 121,000. Laki moja, kwa sababu laki inasimamia 100,000. 100,000. Ama elfu moja, 100,000. Laki. Hii ya kwanza ni laki. 121,001. Au ukasema pia 121,001. Kwa hiyo itakuwa ni sahihi, lakini nataka ujifunze kutumia neno laki kwa sababu kwenye mtihani unaweza pata matumizi ya laki yametumika pale. 121,001. Hapa tunao 131,255. Kama umepewa hivi, hii itakuwa ni 200,000. Si laki moja tena, 200,000, kwa sababu ni 255,000. Laki mbili. 255,300. Hivyo unaweza tumia neno laki badala ya kutumia 100 au 200,000. Hivyo lazima mwanafunzi awe makini. Baada ya somo la leo nitaweza kupeana mazoezi. Natarajia kwamba mazoezi hayo nikiyapeana, basi kila mwanafunzi atakuwa na uwezo wa kuweza kung'amua majibu sahihi. Na kufikia hapo basi ningetaka tuweze kutamatisha somo la leo ambalo basi lilikuwa linahusu swala la tarakimu kuanzia 10,000 hadi 100,000 au ukipenda 100,000. Usisahau tumezungumzia kuna baadhi ya idadi tasa, kuna baadhi ya idadi ambazo hazichukui viambishi ngeli. Usisahau 6, usisahau 7, usisahau 9, na palipo na 0, 20, 30, 50 na kadhalika. Idadi hizo hazibadiliki kwa mujibu wa ngeli husika. Lakini idadi moja, idadi mbili, idadi tatu, idadi nne, idadi tano, idadi nane, idadi hizo zinabadilika kwa mujibu wa ngeli husika. Basi tamati tumefika. Mungu awabariki inshallah. Somo lijalo tutaweza kukutana. Endelea kuzingatia kanuni za serikali na tutakutana wakati mwingine.